Naitwa Kamishna wa Polisi Salum Rashid Hamdun, ambaye nina dhamana ya Katibu Tawala Mkoa wa Shinyanga, na siku ya leo niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa Anamringi Macha, mkuu wetu wa mkoa wa Shinyanga, ambaye alikuwa amealikwa kama mgeni rasmi, lakini kutokana na shughuli nyingi za kiserikali ambazo anazo, amenielekeza mimi msaidizi wake nimwakilishe katika ufunguzi wa kikao hiki muhimu kati ya TANESCO na wateja wakubwa ambao TANESCO inawahudumia katika mkoa wetu wa Shinyanga. Sasa ili nisipoteze maana ya yale ambayo alikusudia kuyasema, ameandaa hotuba ya ufunguzi na naomba mniruhusu niisome neno kwa neno ili yale aliyokusudia kama mgeni rasmi yaweze kufika kwenu. Kwa haya nitakayoyasema ni hotuba ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameiandaa, lakini alikusudia kuiwasilisha mbele yenu kwa siku ya leo. Kwanza, awali ya yote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupatia uhai na afya njema na kufanikiwa kukutana hapa leo kwa shughuli hii muhimu. Aidha, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa TANESCO kunialika kuwa mgeni rasmi. Ndugu washiriki, niwapongeze shirika la umeme TANESCO mkoa wa Shinyanga kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kusambaza umeme kwa wananchi, ambapo mpaka sasa jumla ya wateja 97,716 wameshaunganishiwa umeme. Kati ya hao wateja wakubwa ni 110. Ndugu washiriki, tunatambua TANESCO mkoa wa Shinyanga imeendelea kuimarisha huduma za umeme vijijini kwa kutekeleza miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja na kusambaza umeme vijijini chini ya Wakala wa Nishati Vijijini REA. Kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA, jumla ya vijiji 442 kati ya vijiji 506 vimefikiwa na huduma ya umeme. Ni matarajio ya serikali kuwa ifikapo mwishoni mwa mwaka 2024 vijiji vyote vilivyobaki 64 vitakuwa vimefikiwa na miundombinu ya umeme. Pamoja na mradi wa REA, serikali imekamilisha mradi wa kusambaza umeme kwenye viwanda na migodi midogo ambapo mpaka sasa maeneo 36 ya wachimbaji wadogo wamenufaika na mradi huu. Miongoni mwa maeneo hayo ni Mwakitolyo, Masengwa na Itilima. Na mradi wa kusambaza umeme kwenye vituo vya afya na visima vya maji ambapo jumla ya vituo vya afya 10 na visima vya maji 12 vimenufaika na mradi huu. Ndugu washiriki, kutokana na mahitaji ya umeme kuongezeka, serikali inatekeleza ujenzi wa mradi wa umeme wa jua unaotekelezwa katika kijiji cha Ngunga, wilaya ya Kishapu. Lengo la ujenzi wa mradi huu ni kuongeza kiwango cha upatikanaji umeme katika mkoa wa Shinyanga pamoja na nchi kwa ujumla. Mradi huu unatarajia kuzalisha umeme wa kiasi cha megawatt 150. Aidha, serikali kupitia shirika la umeme TANESCO inakamilisha mradi wa kuongeza hali ya upatikanaji wa umeme kwa kuongeza mashine umba kwa maana ya transformer yenye ukubwa wa 120/90 MVA kwenye kituo cha kupoza umeme wa gridi ya Bulyanhulu. Kwa kuzingatia hatua hizi, niseme wazi kuwa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO Mkoa wa Shinyanga limejipanga vizuri kuhakikisha wateja wanapata huduma ya umeme wa uhakika ili kukatiza utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kiuchumi, huduma za kijamii pamoja na matumizi ya kawaida katika jamii, hasa wakati huu wa kampeni ya matumizi ya nishati safi katika taasisi na kaya zetu. Pamoja na juhudi hizi, serikali ni waombe wananchi wote kuendelea kutoa ushirikiano kwa shirika la TANESCO mkoa wa Shinyanga, ikiwa ni pamoja na kulipa ankara zenu kwa kila mwezi kwa wakati ili kuendelea kuiwezesha TANESCO kutekeleza majukumu yake mbalimbali ya kiutendaji. Na hapa niziombe taasisi na mamlaka za maji hapa mkoa wa Shinyanga ambao ni wadaiwa wakubwa wajitahidi kupitia vyanzo vyao kulipa madeni wanayodaiwa ili kuiwezesha TANESCO kuendelea kutekeleza wajibu wake wa kutoa huduma bora kama ambavyo imekusudiwa. Ndugu washiriki, ninavyofikiri tunayo kila sababu ya kuipongeza serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya na kuwezesha kukamilisha ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, kuifanya huduma ya umeme hapa nchini izidi kuimarika. Sote tunatambua tulikotoka na tunakoelekea. Kukatika kwa umeme au mgao wa umeme unaelekea kuwa historia hapa nchini. Ndugu washiriki, mbali na hayo, tutambue kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo niwaombe tujitokeze kwa wingi katika kujiandikisha katika daftari la makazi katika mitaa na vitongoji vyetu